Kwamba Haji Manara sio tena msemaji wala afisa habari, atatafutiwa kitu kingine. Lakini kuna zile za ndani kabisa tunasikia upande wa pili kwamba kama anaomba hivi kwa bosi kurudi. Hichi kitu kina ukweli gani eh? Unakizungumziaje bwana International? Tuendelee.
Ya, ni kweli taarifa zimetoka kuhusiana na bwana mkubwa na huwa rais wao amethibitisha hilo katika mahojiano wao dhidi ya Wasafi, I think, na akathibitisha hilo kuhusu bwana mdogo Ali Kamwe kwamba ni afisa habari wa sasa hivi na yule bwana mwingine atakuwa kama mwanachama mwingine kama wakina Jimmy Kindoki, wakina Godi Yanga na kina Mwalimu Yanga. Kwa hiyo hilo jambo kwangu mimi limenifurahisha kwa sababu wenye taaluma zao wanaonekana, na kwa sababu ukiangalia kwa namna moja au nyingine, yule bwana mkubwa majigambo mengi, propaganda nyingi, tantarira nyingi, lakini mpira sasa hivi hautaki mambo hayo. Mpira sasa hivi unatakiwa uwe na educated na uwe una mambo mengi sana ya kucreate katika huu mpira, kwa sababu mpira huo hutaki unaita press uko chumbani kwako, sio uko store na waandishi wa habari, unataka nini mashabiki tujae sisi pale uwanjani. Hicho kitu sasa hivi hakuna. Sasa hivi kuna damu changa ambayo inaweza kuja kufanyaje, kuja kumotivate mpira wetu sasa hivi. Unaona mpira amshamsha ipo, watu wanaenda viwanjani kwa sababu ya ile kutokana na creativity. Ni kweli bwana mkubwa alimpa makavu yake na anakuwa kama mwanachama mwingine. Kwa hiyo kwangu mimi hilo jambo ni linanifurahisha. Alafu bwana mkubwa zile propaganda nyingi sijui ataenda kuzisemea wapi, na pia inaonekana za ndani anachochea kurudi kule upande wa pili kule kwa wale ambao waliowasema vibaya, na sidhani kama watampokea kwa sababu huwa wana Simba wana msimamo mkubwa sana, na ukiangalia msimamo wao kama alivyomfanya Dulla Makabila hakuweza kuperform na kupanda kwenye stage. Je, yule mwingine ambaye alijirusha kwenye stage mpaka akataka kuvunja mgongo, naye pia kapigwa chini, hatuwezi tukampokea mtu kama yule.
Lakini tumeona picha akiwa amepiga bwana na tajiri bwana, hii imekaaje? Sio kwamba za ndani anaweza akang'olewa ule au vipi, imekaaje?
Ahmed Ali, kwanza Mungu amjalie, sababu ni mtu ambaye anatufanya mpaka leo hii we proud to be a Simba Sports Club fans, kwa sababu ni mtu ana motivation kubwa sana. Is know how to speak with the fans of Simba Sports Club. Anajua ku motivate, anajua kutu inspire sisi vijana, na anajua pia kututeka nyoyo zetu, japokuwa tuko kwenye machungu, lakini kutuweka hali nzuri. For example, umeangalia leo katika tafrija ambayo ilifanyika, hafla ndogo na hafla ambayo kubwa ya Qur'an tukufu kwa wanawake, amemwaga haya, amemwaga vitu vikubwa, watu wote wamemsikiliza, na ukiangalia anabashasha na mtu mwenye elimu. Kwa hiyo sisi tunataka watu kama wale, na ukiangalia Ahmed Ali hii Afrika katika usemaji, brother, hii Afrika katika usemaji, mwanamume yule mwacheni, yule ni mtu pekee. Na ukiangalia hata yule Engineer Hersi anatamani sana kufanya kazi na Ahmed Ali. Yule Ali Kamwe kaekwa tu pale kwa sababu ndio hivyo, kamwona kijana sijakafa na njaa akamweka. Lakini ukiangalia zile sehemu zote anafita Ahmed Ali. Ukiangalia hiyo Azam ndo yule Azam ndo kabisa, mpaka juzi aanza kuomba misamaha kwamba sijui oh, tumetia aibu, tumelitia aibu taifa. Umelitia aibu taifa vipi wakati timu yenu inajulikana haijawahi kupita hata kwenye group stage shirikisho mweze club bingwa? Mtoto akililia wembe kapewa. Kwa hiyo Ahmed Ali kusema ukweli, ebana, ili ni semaji kubwa sana, sio hapa Tanzania ila Afrika. Ebana, nampakulia manyama yake, nampa mambo yake. Ahmed Ali is the one or is the best presenter au is the best ule commentator wa hizi timu zetu Simba, Simba Sports Club. Na ukiangalia hata kipindi huko Azam TV ilikuwa kipindi cha mshike mshike viwanjani, ilikuwa mimi ni mpenzi sana, ikifika saa 3 lazima niende pale nimwangalie Ahmed Ali anavyomwaga madini yake. Kwa hiyo Ahmed Ali ni mtu mwingine, katengwa huyo jamaa, hafai kabisa.
Afai kabisa. Kwa hiyo Manara hana chake sasa hivi babu.
Hawezi kuja pale kumtoa Ahmed Ali babu. Kwanza utamtoaje? Wewe yule si tuna naye, akitoka si tuna kupiga picha hiyo labda ni mwaka 2019 au 2009, lakini sio picha bosi, kwa sababu yule unaona ni mtu ambaye anamdhihaki bosi wetu.
Kapiga picha na bosi lakini.
Ni mtu ambaye kila muda anamsema vibaya, mara sijui nini, mara anamsema Yule dada watu CEO cha Unabe, lakini hatuwezi tukapokea watu kama, lakini tunamkaribisha kwa sababu yule tunajua ni shabiki wetu.
Kwa Kwa hii
Alafu pia mpaka sasa hivi ni mwanachama yule, sio mwanachama kule. Yule ni mwanachama Simba Sports Club. Tutamkaribisha kama mwanachama, tutampa majukumu mengine, lakini kwenye uafisa habari huku tumwachie tujembe letu Ahmed Ali au Med Ali Motors.
Kwa hiyo Mo kamkaribisha kama Haji Manara kama ni nani? Ni shabiki na mwanachama wa Simba, lakini si hawezi.
Ni shabiki. Alafu tutampa uambasada wa kutangaza Mokola, tutampa uambasada wa kutangaza Mo nini, Mo B29 sijui inaitwa ile. Tutampa kutangaza Mo Dewji Foundation, hizo ndio itakuwa kazi zake. Tutampa tangaze nini zile Mobuyu, zote tutampa kazi zake zile. Lakini kwenye huku kwenye swala la mpira na tasnia ya mpira zaidi tutamwachia Ahmed Ali kwa sababu yeye ndo anaweza kufit sehemu zile. Alafu yeye ni bingwa, yeye ni mtu wa kutufanya sisi wana Simba tunafurahia. Leo hii tunafurahia wakina Debora Fernandes Mavambo, Valentin Nouma, zote ni bashasha za Ahmed Ali. Striker kubwa kushinda goli wa tunamshuhudia hapa, na ameweka juzi chanchaza wa ameweka juzi. Kwa hiyo zile zote ni mbwembwe na bashasha za Ahmed Ali. Anawamotivate kwanza mpaka nini? Wale wachezaji wanajihisi kwamba wao ni wafalme. Leo hii tunaona wachezaji wa Simba wanajituma kwa sababu ya zile motivation za Ahmed Ali, jinsi anavyo motivate nje ya nini? Nje ya uwanja. Yule ni mtu na nusu.
Wanakuambia lakini ukiwa na Haji Manara bwana na maneno yake yale ya shombo yanafanya wapinzani kwa roho juu, na hata hivyo ukiwa na msemaji kama Haji Manara basi una asilimia zote ya kuchukua hata mara tano mfululizo kikombe, ligi zote ikiwa za ndani na za nje kufanya vizuri. Hii unaisemaje hii?
Mimi naiongelea tu, ukiangalia Engineer Hersi ni mtu mwenye akili zake, ni mtu ambaye alichaguliwa mpaka kwa mwenyekiti wa nini CAF kule kwa hivi vilabu vyetu. Hawezi akasema akamterminate mtu kwenye ile chance yake, alafu nyinyi tena mna doubt kwa sababu yule amejua na anajua kitu fulani anachofanya. Kwa hiyo angekuwa ni mjanja, kwa sababu ile Yanga kwenye piki inafanya vizuri, angeenda akaenda kumotivate kule. Mbona ametolewa? Kwamba maana yake afiti sehemu ile, na kama afiti wanawekwa ambao wanaofiti. Wale wakina Alikamwe ambao saidia saidia Mungu amewekwa pale kwa sababu hakuna mtu mwingine. Ahmed Ally hawezi kujigawa mara tatu, lakini ingekuwa Ahmed Ally anaweza kujiduplicate au kujigawa mara tatu, tungemtumbukiza Azam FC na tukamtumbukiza Yanga afu akawa Simba. Lakini lolote haliwezekana kwa sababu Ahmed Ally ni mtu mkubwa, atabaki tu timu kubwa, timu yenye heshima kubwa, timu namba 7 kiubora Afrika, timu yenye mataji mengi hapa Tanzania na timu yenye heshima kubwa na inayojulikana na hapa Tanzania mpaka duniani mpaka Arabuni huko, ni Simba Sports Club ambayo ilifanya maajabu kipindi cha nyuma. Ni timu ambayo ilianza kuvaa viatu njumu enzi hizo, ni timu ambayo imeanza kuvaa jezi yeye, ni timu ambayo imeanza kupanda ndege yeye, ni timu ambayo imeanza kuchukua kikombe cha kwanza ni yeye. Kwa hiyo utaenda wapi kama sio Simba Sports Club? Yeah.
Kwa hiyo ni sio shabiki tena wa Haji Manara. Lakini mara kwanza ulikuwa mnamsupport sana wana Simba, nashangaa mmekuja kumgeuka.
Sisi hatupendi mtu, sisi tunapenda timu. Ukiwa kwetu tutakusifia, ukiondoka tutakuponda. Yeah.
Kwa hiyo mnakuwa kama mnafikia hivi.
Tumnafikiri sisi tunaongea ukweli.
Mashabiki wa Simba wanafiki.
Sisi tunaongea ukweli tu. Leo hii siona hata ugongo wazi nyuma mwiko. Kwani kwa anamtaka. Hata alivyoenda kule hakuna anayemtaka. Yule kaletwa kwa sababu ya fulani na kwa sababu ya mtu fulani. Kwa hiyo kwa sababu ya mtu fulani ndio maana leo umeona hata kwenye madaraka katolewa. Lakini angekuwepo kwa ajili ya timu, watu ungesikia sasa hivi kelele, mashabiki unavyojua wale nyuma mwiko walipokuwa jeuri, mashabiki wao wakorofi. Ungesikia sasa hivi kelele barangati linaloanzishwa. Lakini watu wako kimya ndio wamefurahia. Aje tu tutampa wanachama na atangaze nini Mobuyu, monini zile sabuni basi na Mokola, tutampa cheo hicho, lakini kwa Ahmed Ally kule asimguse kule. Kwa sababu huyu mtu sisi tunamlinda na analindwa pia na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Ahmed Ally maua kwake tu, atuendelezee kutuletea timu shirikisho, tuende tukachukue fainali yetu, tuchukue kombe tuliweke mlima Kilimanjaro pale, likae wiki nzima pale, lipigwe na baridi kwa sababu kilele ni kizuri, then litarudishwa pale Msimbazi, tutaliweka pale juu kwenye jengo letu wiki nzima, nayo tutatamba nalo.
Unamshauri nini Haji Manara kwa kumalizia?
Anamshauri tu aje kama anataka uambasada kutangaza Mokola, it's better kurudi tu nyumbani kwa sababu tunamjua bado mwanachama, anachekea chooni, anafurahia chooni. Hata timu yetu ikifungwa anahuzunika. Ndio maana kule sasa ajue kwamba wale wale hawakumtaka, kwa sababu hawakumtaka ndio maana leo unakuta wamefanyaje?